Wanashawishika, fulani ametolewa mazawadi mengi, na mimi hiyo wiki nitaolewa. Tamaa ndo zinatuponza, tunaanza kuhesabiliwa maujumba. Unakuta mtoto bado una miaka 17 unaanza hesabiliwa ujumba wa tatu. Kisa unajua hao ambao wanaolewa na miaka 12, 13, kwa mfano amefika kwenye ujumba, kuna watu wengi, anaambiwa hii mboga wala hatai kuiva, anaingia ndani anaanza.
Yeah. Ndio. Okay.
Mimi nikirudi kipindi cha nyuma, sijui ningeolewa na miaka hiyo, ningeolewa kama na miaka 25 kama hivi ndo ningeanza waza sasa kuolewa.
Ndio. Yo, ni aje ni vipi mwanafamilia wetu, kama unavyoona leo kwenye exclusive interview nimekusogezea moja kati ya sister Toto wa Dola, Sister Dala. Kama unavyomuona dada amependeza, nataka nipige naye mastori kwa siku ya leo tuweze kufahamu chochote kitu kutoka kwake. Niite entertainment reporter Blue Workshore. Kama unavyoona sasa hivi hapa nyumbani kwetu ndoa zimekuwa za tuseme, mtu akitoka chooni naye anakuja kuoa, mtu akitoka kuoga naye anakuja kuolewa. Sasa hivi kumekuwa kuna ndoa za miaka 12, 10, 15 mpaka 17. Hizo kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani kwetu imekuwa sio kitu cha kushangaza, zimekuwa ni sana sana. Nataka nipige story na sister kwa sababu yeye ameshaona mengi na life yote ya nyumbani ipo kichwani mwake, aweze kutuambia vitu kama na hivi vinakuwa vina athari gani baada ya watu kuoana, na pia vinakuwa vinatokana na nini haswa watu wanakuwa wanaoana na miaka bado ni michache sana. Niachie muda wako, subscribe, like, comment, the first one kila day kupata update zetu. Atupoi Atuboy Entertainment Reporter Blue Workshore. Kwa mara ya kwanza anaonekana kwenye screen zetu, kwa hiyo atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani. Sister, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agnes.
Okay. Nimekuita Toto la Dola kwa sababu umependeza. Tuseme mtu hapo anakutoa kwa shilingi ngapi? Tuseme ulivyopendeza tu chini mpaka juu ni kama shilingi ngapi?
Hakuna hata eti kama shingapi, mbona kawaida tu.
Ah, sio kawaida. Yaani kila mtu akiona atasema mbona sister amewaka?
Vijola vyenyewe vinajulikana bei yake.
Kuna watu wanasema kwamba kuvaa sana sio kupendeza. Kupendeza ni mwili. Kwa hiyo tuseme una mwili wa kupendeza.
Ndio.
Kwa sababu umevaa kama shingapi ngapi hivi lakini umependeza.
Yaani kama 30,000 tu hivi.
Okay. Umesema kwamba unaitwa Agnes.
Yeah.
Tukiongelea kuhusiana na masuala ya familia, Agnes sasa hivi ni mama watoto wangapi tuseme?
Sasa hivi Agnes ni mama watoto watano.
Okay. Kwa ni mtoto wangapi?
Kwetu.
Yeah.
Kwetu mimi mtoto wa tatu.
Kwa hiyo tuseme wa kwanza sasa hivi ana watoto 10.
Hamna, ni kuwahi tu.
Yaani tuseme wewe umewahi kwenye familia.
Ndiyo.
Wa mbele yako wote wana watoto kama wangapi wangapi?
Wawili wawili.
Ni wa kiume ama wa kike?
Wa kiume.
Yaani tuseme wewe ni mtoto wangapi?
Watatu.
Mtoto wa tatu. Wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume. Wote wana watoto wawili wawili. Ah, hongera.
Asante.
Kwa sababu umewahi na unajua wanasema kwamba mkubwa ndo anaanza kuolewa ama kuoa.
Ah, ndo.
Lakini wewe umeamua uwahi kabla ya wenzako tuseme. Na sasa hivi mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Ana miaka 10.
Ana miaka 10. Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Tukuite mama nani?
Mama Mwajei.
Mama Mwajei.
Yeah.
Ah, hongera sana. Sasa hivi una mtoto wa miaka 10.
Yeah.
Ah, hongera. Sema kwamba chumvi umeshazila nyingi.
Sio kuzila nyingi, ile kuwahi tu.
Ile kuwahi. Sasa hivi umri gani hapo inatoka?
Yaani kwa haraka haraka 24.
Kwa haraka haraka. Lakini kiusahihi hata 27.
Ah, hapana.
Wewe umesema kwa haraka haraka.
Uko mbali sana.
Uko mbali. Okay? Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikishangaza watu sana kwa hapa nyumbani kwetu hususa ni kutokana na ndoa ambazo zinakuwa hazieleweki. Sasa hivi hapa nyumbani kuna ndoa mpaka za unakuta mwanamke ana miaka 12. Na hii hususa sana ni kwa wanawake. Unakuta mwanaume ana miaka 15, mwanamke 12. Wewe kama dada na wewe kama tuseme kama dada yao, kwa sababu huenda hata mtoto wako na ulivyosema ni wa kike, kesho ataenda.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme kwamba wewe kama mama yao, kama dada yao, kwanza unaona hizi ndoa zinakuwa zinatokana na nini haswa? Inakuwa ni ndoa za miaka midogo. Yaani unakuta mtu mme ni mtoto, mke ni mtoto. Yeah. Issue kubwa unaona inakuwa inatokana na nini?
Yaani watoto wanaharakia kwa sababu ya utu tuvizawadi zawadi, wanashawishika, fulani ametolewa mazawadi mengi, na mimi hiyo wiki nitaolewa.
Yeah. Okay.
Yaani wanashawishika na vitu vidogo vidogo.
Yeah. Kwa hiyo tuseme kwamba issue kubwa ni zawadi.
Ndiyo.
Kwa sababu kaenda kwa mwenzake kaona ametolewa zawadi.
Yeah.
Hakuna upendo tuseme.
Upendo haupo, ingekuwa upendo kuna wasichana wanakaa wiki moja, anarudi nyumbani.
Okay.
Hapo kuna upendo kweli?
Anaenda tu ni ile kuona watu wengi wengi wanaolewa, acha na mimi niolewe.
Okay.
Fulani kaolewa, acha na mimi niolewe, hivyo tu.
Ah. Kwa hiyo tuseme kwamba wote ambao wanaenda hivyo issue kubwa ni ile ameenda kumuona mwenzake, lakini kuhusiana na masuala sijui kwamba amependa inakuwa na ugumu wake.
Eti hakuna upendo.
Yeah. Na wewe kama dada unaweza ukashauri basi kitu gani kiwe kinafanyika kwa sababu hizi ndoa zisiwe sana, kwa sababu anaenda leo, baada ya wiki anarudi nyumbani.
Yaani kikubwa tu watoto wa kike mpunguze tamaa. Tamaa ndo zinatuponza, tunaanza kuhesabiliwa maujumba. Unakuta mtoto bado una miaka 17, unaanza hesabiliwa ujumba wa tatu, kisa tamaa tu.
Ndio.
Kuona hao pale kuna watu wa Marekani, acha niolewe pale.
Yeah.
Kisa tu umesemeshwa siku mbili, acha niolewe pale.
Yeah.
Kisa kuna watu wa Marekani.
Okay.
Sio vizuri, mtulize tamaa.
Lakini mwanamke hawezi akajipeleka. Huenda mwanamke akaona kwamba mwenzangu kaolewa leo, lakini mpaka aolewe ni lazima mwanaume naye atake. Kwa hiyo tusisemeseme wanawake, huenda wanaume nao wanachangia.
Hapana, mwanaume si ni chombo cha kushawishi mwanamke tu.
Okay.
Yaani mwanaume anakuja tu kumwambia mwanamke nakupenda, anaweza akakwambia nakupenda na sikupendi.
Yeah.
Yote inatokea.
Na kwa zile familia, unajua kuna familia zingine mtoto akienda kwa mfano na miaka 12, 15 wanaenda kumchukua. Kuna zile familia zingine zinamuacha. Kuna hizi familia za kuchukua na za kuacha, unaweza ukawaambia kitu gani?
Familia za kuchukua na kuacha.
Yeah. Kwa sababu kuna wamoja wanaenda kuchukua kwamba mtoto wetu bado ni mdogo, alafu kuna wengine wanaacha kwamba ameamua kuolewa tumuache.
Yaani kwa hao ambao wanaenda kuchukua nawapongeza sana, kwa maana hawataki mtoto wao alelewe kwenye yale mazingira ambao wenyewe hawajataka.
Ndio.
Yaani pale wanaelimika kuwa mtoto wangu mimi hajakuwa wa kuolewa.
Yeah.
Mtoto wangu bado mdogo, mimi siwezi nikaruhusu mtoto wangu aolewe. Ndo wanaenda kuchukua. Au wengine ambao wanaacha, niseme ni wazazi wenye mahasira.
Yeah.
Wana hasira na ndo kwa maana wanaacha. Yaani ni ile kuacha kwa hasira, sio kuacha kwa kudhamiria.
Okay.
Hapana.
Yeah. Kwa umri wako thabiti ambao unaweza ukapenda kwa mfano mtoto wa kike aolewe kama na miaka mingapi?
At least miaka 20, 22.
Ah, 22.
Yeah.
Utapigwa mawe mtaani ukisema 22.
Hapana. Hapo angalau unakuwa na akili ya kusema hapa nasimama. Si unajua hao ambao wanaolewa na miaka 12, 13. Kwa mfano amefika kwenye ujumba, kuna watu wengi.
Yeah. Ndio.
Anaambiwa, hii mboga wala hatai kuiva.
Okay.
Anaingia ndani anaanza kulia. Si bado ana akili za kitoto.
Okay. Ndio.
Lakini akiolewa na miaka 22, angalau utasema mtakula hivyo hivyo mtajijua.
Yeah.
Hatojali nao sana.
Yeah.
Lakini bado ungali mdogo, lazima uwe unaona kama vile unateswa teswa, lakini hauteswi.
Oh. Lakini kwa hapa nyumbani kwetu kunakuwa kuna msemo fulani unakuwa unatamba sana. Mwanamke akifikisha tu umri wa miaka 19 yupo nyumbani, anaanza kuambiwa azwenga. Na ndio maana wengi wanaenda mapema mapema.
Hapana, sio kuzwenga, ni ile tu hajataka kupaparikia ndoa.
Okay. Kwa mfano imetokea ume wako sasa hivi ana umesema Mwajei sasa hivi ana miaka 10, alafu kesho ukasikia ameenda. Kwa sababu watu wa miaka 10 wanaenda. Wewe kama mama unafanyaje?
Yeye, yani hapo wananitafuta sasa. Sasa hivi mimi nianze kuitwa bibi?
Inawezekana.
Hapana, hiyo haiwezekani. Naenda kumchukua.
Okay.
Yeah.
Unaenda kumchukuaje sasa?
Naenda kumchukua jamani, mimi nakuja kumchukua mtoto wangu.
Wewe umesema kwamba ndoa za miaka 15 ni ndoa ambazo sio nzuri. Lakini tukikuangalia umesema kwamba una miaka 24 na mtoto wako wa kwanza sasa hivi ana miaka 10. Kwa hiyo tukiangalia hapo umezaa na miaka 14.
Si ndo sisi wote hao tulipitiwa pitiwa.
Yeah.
Yaani tuseme kama ni ibilisi ilitupitia.
Okay. Kwa hiyo tuseme ukirudi kwenye hizo enzi za miaka 14 ni kitu gani ambacho unaweza ukajifunza ama ukakibadilisha?
Yaani mimi nikirudi kipindi cha nyuma, sijui ningeolewa na miaka hiyo, ningeolewa kama na miaka 25.
Ndio.
Kama hivi ndo ningeanza waza sasa kuolewa.
Hiyo haiwezekani sasa.
Kweli. Kweli nakwambia mimi.
Okay.
Changamoto za ndoa hawazijui, ndo maana wanabarikia.
Yeah. Sasa wewe umesema kwamba mwanamke anapaswa aolewe akiwa na kama miaka 20 hivi ama 22 ndo anaanza kuanza kuolewa.
Ndio.
Na kwa mtazamo wako ni umri gani ambao mwanamke akifikisha yupo nyumbani tunaanza kusema sasa huyo imekaje kaje? Kwa nini anafikisha umri yupo nyumbani atongozwi ama nini? Ni kama umri gani hivi ukimuona mwanamke hajaolewa ndio unaanza kumstukia vibaya?
Kama umri wa miaka 27.
Okay.
Unaweza ukasema, yule jamaa vipi yule? Mbona tumuelewi? Mtoto wa kike hadi miaka 27 hujaolewa? Hana nyota yule. Na nini mambo mengi.
Sasa ukienda kwenye mitaa ya watu miaka 27 anaitwa mshangazi.
Miaka 27 mimi sijui kama mwanamke anaweza kusema kwamba yani miaka, yani ikifika tu miaka 19 watu wanaweza kusema ule ana nyota nini. Hasa ukiniambia mpaka miaka 27, hapo sidhani sasa yani.
Yeah, inatokea. Inatokea.
Okay? Basi tumalize na hii. Wewe kama dada, kama mtu ambaye unaweza kuelimisha wenzako kwa sababu ushaona mengi, unaweza ukawashauri watoto wetu vitu gani? Kwa sababu sasa hivi wamekuwa wakichukua mivalio ya wazungu. Tuseme sasa hivi wanakuwa wanapigilia mivalio ambayo zamani haikuwepo, japokuwa tunasema kwamba tunaenda na wakati, lakini wao wanakuwa wanavaa tofauti, yani wamepitiliza. Unaweza kuambia kitu gani?
Yaani mimi naweza nikawaambia tu ache hiyo mivalio, sio mivalio mizuri. Kwa maana mtu una tuache kwanza ile heshima ya kusema kuheshimiwa sio eti mavazi nini na nini, hapana. Tujishike kwanza sisi kama sisi. Wewe vaa kwanza vya kujistamiri, ukipita hata watu hawakuzungumzii sana, wasema tu amepita yule sawa. Lakini ukivaa mivalio ya ajabu ajabu, yule naye nini na nini, maneno yanakuwa mengi. Acheni hiyo mivalio, sio mivalio mizuri, vaeni vizuri tu.
Yeah. Mimi nataka unipe sifa tano za msichana ambaye wewe ukimuona tu yupo kwao na unasema kwamba ule msichana hata akiolewa atatulia kwenye unyumba. Yaani ukimuona tu, yani unipe sifa zake tano ambazo ukimuona yupo kwao na ukimwangalia tu kwa macho unasema ule hata akiolewa ama ambaye atamuoa yule basi atakuwa amepata mke.
Sifa tano.
Ya tano ambazo ukimwangalia tu hivyo unasema yule atakayemuoa atakuwa amepata mke.
Hey, mbona pakali hapo? Sifa tano, tano ni nyingi mbona?
Ya. Ama nipe basi angalia kama utanipa mbili.
Ni mbili tu.
Basi nipe hizo mbili.
Yaani kufanya kazi yupo kwao, anafanya kazi sana.
Ya. Ndio.
Alafu atembee tembee sana.
Okay.
Yeah, huyo hapo mwanaume atakuwa amepata mke.
Lakini akiwa anavaa vibaya na atembei bado ni mke tu.
Akikuwa anavaa vibaya, hakuna ambaye anavaa vibaya alafu anakaa nyumbani.
Okay. Kwa hiyo ukivaa vibaya lazima utembee.
Lazima utembee, uonekane.
Kwa hiyo akiwa ni mkosa adabu na anakaa nyumbani.
Mkosa adabu.
Ya, si inawezekana mtu anakaa
Hivyo ukosa adabu. Hivyo vya ukosa adabu vishakuwa vingine.
ya. Lakini kuna moja kati ya msemo ambao
Fimbo.
waga wanasema kuwa mtoto akiolewa muache kwa sababu ameamua mwenyewe. Kwa hiyo tuseme hata huyo mtoto wako umwajie akienda kesho, mimi nitakushauri tu muache.
Ah, siwezi nikamwacha hapo, unanishauri vibaya. Mtoto hapa.
Kwa sababu anasema kwamba ameamua mwenyewe.
Yeah, yani mimi nafungisha kabisa.
Okay.
Si kuna mkaka fulani huko sijui kijiji gani, si uko nani mahakamani hivi. Amefungwa.
Kisa?
Kisa kumbaka mtoto wa miaka 4.
Hiyo miaka 4 hiyo ni sheria kabisa.
Na wangu wa miaka 10 itakuwa amebakwa.
Sasa mtoto wako amependa mwenyewe.
Miaka 10. Hamna, hakuna mtoto wa kupenda pale. Bado mdogo sana.
Basi poa sister, mimi nimependa sana kwa muda wako. Nashukuru, najua ujumbe ambao umeusema umewafikia watu na najua lazima watatekeleza.
Yeah.
Mtazamaji wetu wa Blue Entertainment, naweza nikasema kwamba asante kwa muda wako kufuatilia kipindi mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na sister yangu, amejitambulisha kwa jina la Agnes, sasa hivi ni mama wa watoto watano na amesema kuwa yeye muite Mama Mwajei. Tumeongea machache mengi kuhusiana na kile ambacho mtazamaji wetu utamani kukisikia kutoka kwake. Humu ndani kuna Malabdav, kitu ambacho amenifurahisha mimi ni kauli ya kusema kuwa yeye ukifikisha miaka 27 ndo anasema sasa kwamba ule sister ana nyota nini, na wakati anasema kwamba umri mzuri wa kuolewa ni miaka 20, 22, lakini sidhani kama kwenye mitaa yenu sister mnaweza mkamwacha salama na kupigwa mawe, kwa sababu sijui kabisa kama mtu anafikisha miaka 22 alafu anasema kwamba ndo umri wa kuanza kuwaza kuolewa. Pia ameshauri kuhusiana na ndoa hizi za miaka 10, 15, 12, amesema kwamba masista wetu wanakosea na isitoshi yale mambo ya zawadi zawadi yanakuwa yanawaponza.
We.
Subscribe, like, comment the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atupoi nite inti reporter.